Makwai kwa jina kama Makwai. Leonida Joseph Mosha. Leonida Joseph Mosha.
Unaweza kutuambia kwa ufupi ilikuwaje?
Kwa kweli niliamka asubuhi saa 11:15 hivi, nikamwamsha kwanza, nikaamka nikaenda uani, nikarudi nikamwamsha Ana, nikamwambia anachukua simu yangu utanichajia uniletee, kuna sehemu nahangaika hangaika Mwembe Chai, uniletee, sababu ana tabia kuja kule muda wa saa 2 asubuhi. Lakini kipindi nimeamka nikashataa, huyu mtoto wa kiume mwanangu katoka ndani ana suruali kifua wazi. Mama unaondoka? Ngambia kanamsalimia, ngambia haya. Nikaondoka, makarudishia mlango, nilipita kwa huko nyuma akarudishia. Nikaondoka zangu, lakini kabla sijaondoka nilimwambia Ana, amka funga mlango, kwa sababu alikuwa na usingizi mzito sana na nguruma sana. Kabla na usingizi ule unaolala kuna kucha sasa hivi mpaka mtu apita kunja asikie unavyonguruma. Hapana, amka funga mlango. Kachukua ile simu yangu kaikumbatia kifua, ngambia amka funga mlango. Niondoka zangu, sijui hili wala lile. Nikaenda Mabibo kanunua nyama yangu, nikaenda kwenye ndizi kununua ndizi zangu, nikarudi pale Mwembe Chai nikamenya ndizi zangu napika. Lakini wakati napika kasikia kama mwenda mbio, kasema hii pressure nini? Na pressure ishanitibuka, inataka kunitibuka. Baada ya kuchukua soda nikachanganya na maji nikanywa nusu nusu, nikaweka kwenye friji. Basi nikakoroga mtori, nimeweka kwenye chupa, akili haiji. Nasimama naona kama na duanzi, nasimama naona kama napata duanzi fulani, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Nikamuuliza, Mariam, saa ngapi sasa hizi? Hebu nipigie simu ya Ana, mbona hajaja? Simu haipatikani. Ya kwangu mimi nikasema nilitoa betri nikajizima ili kusudi ipate chaji. Ya kwangu haiko hewani. Nikamuuliza tena hiki, saa ngapi? Inaenda saa 4 mama na robo. Sikuangalia chochote, ngamba naye. Ngoja niende nyumbani. Kwanza kwa nimeenda nyumbani. Nikakutana na dada yangu ananifuata. Ananiambia vipi kuhusu tulivyokuwa tumeidiana jana ila ya mgonjwa? Na mgonjwa wetu yuko Mwananyamala. Muhimbili, alikuwa Mwananyamala miezi 3 sasa hivi yuko Muhimbili mwezi. Kuna hela kumalizia kule atoke. Hapo usinichanganye bwana, ngoja niende kwanza nyumbani. Najiona siko vizuri. Kwanza nikamuone Ana. Nikateremka hapo kama upepo. Nakimbia. Watu wananiona, wengine wanajua labda kakangu ndo kafa kule hospitali. Kwa sababu akili sina. Nikafika nyumba hii hapa. Kana njia. Jamani, Ana amenionea. Ashapita huku kuchukua chupa, sababu tabia chukua chupa za mtori. Wanaambia Ana, hatujamuona ana chupa ziko hapa na moto pote hatujamuona Ana. Naambia wewe mama ni mjumbe. Nikamwambia ah. Wakaniambia mpaka saa hizi Ana haja, nikamwambia mpaka sasa hivi Ana sijamuona. Na mimi mwenyewe sijisikii vizuri. Naona mapigo yangu yanaenda sio. Naambia Bahati, hebu twende huko ndani. Nitembee. Prrrr, prrrr, nikaja. Kuna nyumba ya pili hapa, tukufunga geti la uani mama, huyo aliyetoka hapa. Nikamkuta amekaa barazani. Nikamwambia jamani, hamjambo wazima. Anangu yuko wapi? Umeshamuona? Hapana. Simu zangu kashaleta hapa kuja kuchaji simu? Hapana. Kama Ana akiamka lazima apite hapa kachote maji ya usafi. Ambaye hatujamuona Ana na hatujamsikia. Nikaita mwanangu Eriki mara 4 mara 5 kaitika. Nikamwambia fungua mlango. Anatembea kuna mara huko mara huko mara huko mara huko. Anazunguka tu ndani. Ukakimbilia uani, anafungulia uani, afungui. Anafungulia huko afungui. Mwishoni kaja akafungulia hapa. Alipofungua anaminya mimi niingie tu peke yangu, wale wengine wamebakia nje. Kuja break ya kwanza kutoa pasi hivi. Godoro naona pana damu pale kichwani kwa Ana. Pale nikarudi ambapo sema mama yangu Ana simuoni tena. Eriki ushamunulia mwanangu Ana, nionyeshe Ana yuko wapi? Nionyeshe Ana yuko wapi? Ile imesema kile hivyo.
Kabatini.
Natoka nje naye akakimbia utafunga ile mlango wa kule nje. Mesha kuwa kama watu nane nje. Purukushani purukushani, anataka kuchoma kisu hapa. Mimi huyo nikamsukuma, ataka kurudi nikamsukuma. Ile mara tatu kaja kachoma hapa kwenye ziwa. Haya. Karudi ndani. Tayari kina mama nje wakapiga kelele. Kafunga mlango huo ambao hapo. Kakaa humu ndani kaanza kupasua pasua kila kitu kilicho humu ndani. Beba maviti, beba makabati, pasua vyombo vyote, kila kitu. Muda sina hata bakuli ya kula. Kamaliza, kaja kanambia twende, ingia ndani. Aisha kidole, ingia ndani, kakuosha mwanao ana yuko wapi? Ingia ndani. Naambiwa kwa lazima, naambia ndani siingii. Ingia. Iko na kisu chake na fimbo, ingia ndani. Naambia mimi siingii. Ndio majirani sasa wameshajaa, wanaume wamejaa nje, wakamwambia sisi tutakupiga. Mwache huyo mama yetu, tutakupiga. Wanaanza kupitisha nini? Stiki kwenye hivyo vyuma hapa. Sasa bana kwenye baraza kwa kule mwisho. Karudi ndani, kaenda kuendelea kuendelea, ndio akawa anajibishana na mama mjumbe hapa. Wewe mama ninakutambua alafu unanifuata fuata. Akamwambia ndio alimwambia aje, sio alimwambia yule mama. Akamwambia mimi nakufa kishujaa. Akabishana huku huku ndani anazunguka, anamwambia jamani, huyu apatikane, msimwache atoroke. Huyu akamatwe, amwonyeshe ana yuko wapi, na kama ana akafa naye auawe kama ana alivyokufa, kwa sababu mtu akiua upanga ufuate upanga, msimwachie. Pengine pandeni juu ya bati, vijana wengi pandeni kila sehemu, asiye akatoroka. Lakini damu ilipokuwa nzito hakutoroka, yuko tu ndani anazagaa. Watu washachana chana madirisha kule, wanaangalia ndani, washaangalia kila chumba, hayupo. Milango watu washavunja huko, wamevunja kule nyuma, wamevunja huko chumbani huko, wamevunja huko wa muda kama lisaa, mlango mgumu kuvunja. Kule nyuma nako watu washavunja sehemu zote, wameingia. Sasa wamebana na makufuli kwa ndani. Kuingia ndani wamemkuta chumbani pale. Kilichoendelea sijui ndani, nasikia visa hizo sina fahamu tena. Washavunja hapo, nikatoka zangu nje. Wakanichukua nikaenda kwa nyumba ya pili, sijielewi tena. Na damu zinanitiririka. Sijielewi, fahamu zimeshanipotea. Basi nikiwa niko huko juu, mara nikasikia mara maaskari wamekuja, mara nini, watu wakasema tumefanikiwa kuingia ndani. Basi wakaja akashtukia na kupatikana, wakamdhibiti kwanza huyu, wakampiga katulia, wakapigana naye katulia, ndio wakaanza kumsaka kila chumba. Ndio kumbe uwani kule kuna bafu, kashachimba, hilo ilikuwa shimo la choo, kashachimba ile bafu, kamdumbukiza mle. Wanavodai amdumbukiza, mimi sijamuona ana zaidi ya kuona hata alivyopandishwa, hata alifanya nini. Wanadai alitumbukizwa akamfunika na magodoro. Kuna godoro alichukua moja ndani kachana chana, kamfunikia mle. Alifahamu ndio hilo. Ana sijamuona mpaka sasa hivi, na mwanangu nimemlea toka mdogo, ni mwanangu yule, hata sielewi tena.
Pole sana.
Asante.
Huyu Eric ni mtoto wako wa kuzaa?
Eric ni mtoto wangu, nimemzaa 90 mwezi wa 5. Na ana poli na anavuta bangi. Na nishampeleka hapo polisi. Mpeleka polisi akika kidogo huyo. Akika kidogo huyo anarudi. Lakini katika kulikuwa vurugu vurugu hamna, kwa sababu ingekuwa na vurugu vurugu ana angeniambia. Kwa sababu kila tukio linaloendelea, kama kuna tukio ana angeniambia. Sema tu yeye alikuwa ananiambia sio ndege gani anakuja anamuona, sio bundi kila siku anamuona karibu kila siku. Mara kafa kaka mmoja hapa. Ambaye ile bundi labda alikuja kwa sababu ya Andrea. Juste anaambia bundi kafa. Eti bundi yuko hapo, naona akija anateremsha machozi. Nikamwambia bundi kila siku namuona bundi kwako. Wewe bundi kwako ana vipi? Mara nimemisi mamangu kwa sababu mamangu. Kaambia misi mamako. Kamwambia misa mamake ni marehemu. Kaambia misi marehemu ni mbaya, kamwambia misa, kamwambia ibada. Basi
Ana alikuwa mtoto wa nani?
Ana Na msema kweli ni mpenzi wa Mungu, Ana ni mwanangu. Ana kuna kipindi kwa na msichana wangu na kijana wangu aka kiglusari changu hapo juu. Ananiambia mama, nimepata kazi ya udereva. Nashukuru kwa kuwa na wewe mwaka na nusu. Alivyoenda akakuta stendi ya Ubungo, ndo hapo stendi ya Ubungo. Kumbe kuna hawa mnapoenda kuchukua wafanyakazi vijijini. Kuna mtu kaenda kuchukua wafanyakazi kijijini, kamchukua Ana Mwanza. Ana alivyochukuliwa, naona yule mama alimuona ni mdogo na ni langra kama miaka 8 10, sababu alikuwa umbo lake fupi. Baadaye ndio tunaona mtu anavyozidi kukua ndio anaonyesha kwamba mishipa, unajua mtu akizidi kukua ngozi inakomaa. Basi ndio tukajua mtu umbo lake ni fupi, alafu sio mtu wa kurefuka. Basi alipomchukua yule mtu akalala kwa siku moja, kesho yake wakampakia, wakamleta stendi Ubungo, wakamwambia kaa hapo tunarudi. Ana kakaa pale siku 4, ala kwenye madaladala. Watu wa daladala wanamchukua wanamtumia huku na huku. Yule kijana kumkuta akasema hata na mamangu nimekaa naye miaka mingi, mwaka na kitu, huyu anaweza kukaa naye. Akanipigia simu tukiwa kina mama kama watatu pale Mwembe Chai. Nikamwambia siwezi kukaa naye, sitaki. Akaniambia hapana mama, nimekaa naye muda mwingi, kwa hiyo hivyo kaa naye mtoto utakaa naye. Na alafu ni langra. Nikamwambia hapana. Akaniambia mama, mimi nakupelekea huyo mtoto. Kweli kamtuma. Nikampokea Mwembe Chai kwenye gari. Nikamwambia Mwembe Chai, fika Mwembe Chai, wakampigia gari simu, alimpigia daladala. Kama kuna mtoto wako uko stoni hapa daladala, wewe kanisubiri. Tena gari ya shamba ilinisubiri, nikamchukua. Nikamleta mpaka pale kazi Mwembe Chai, nikamleta nyumbani. Nikamwambia wanangu, wewe ni mdogo wenu. Nikaenda salamu mitata kipindi kile, nikaripoti. Basi. Nikamwambia Ana ni mdogo, hawezi kufanya kazi yote. Nikamwambia Ana sasa inakuwaje? Kama ni mdogo wenu, kaeni naye. Sana sana mfundishe hata aweze kuweza kujifulia nguo zake. Lakini kuosha vyombo vitakata huyo bado hawezi, bado ni mdogo. Basi akamchukua mama mdogo wao, tukamchukua tukampeleka pale Liliani, kasoma hapo miaka 3, ajue kuandika message na kusoma, hata kama ukimwachia kibarua hata kupiga simu aweze kujua hii namba ya nani. Kasoma pale Liliani, tukaja tukakaa naye, lakini kabla akiwa anasoma amekaa kwangu miezi 2, kaumwa sana. Ana kaumwa, kajaa tumbo. Maana kwambia pengine alikuwa mkubwa hatujui, kajaa tumbo. Ana wakapiga stika hapo, wakapiga kile sound. Wakasema na si tumbo ni kuna si ana matatizo gani? Mara akaja tukaambiwa mrudishe, mimi nikaenda nimeenda Moshi. Wapeleke mwana nani, waambia siku ya Jumatatu kifika mpelekeni Mwananyamala. Haikufika Jumatatu, siku ya Jumaa ya Ijumaa na kazidiwa hapa usiku saa 9 akambeba akampeleka Magomeni Mwananyamala Muhimbili. Anapata operation kubwa. Nikapigiwa simu nikiwa Moshi nikarudi. Kasema Mungu wa mtoto nimemchukua hata miezi 2. Matatizo ya kazi gani tena? Lakini watu wananiambia hapana, usilaumu. Hiyo ndio riziki Mungu aliyokuandikia, kama labda ungepata ugonjwa mwingine ndio hivyo. Kule Muhimbili kajieleza kwa madaktari kule nini nini, wakanambia mama, huyu mtoto kama ulivyompokea ni mwanao, na usimpe kazi yote ndani ya miezi. Nikamwambia kwani anafanya kazi gani? Nikamwambia kwani unavyomuona huyu alivyo mdogo, wewe utafanya kazi gani? Akasema kuna wengine bwana wanakaa na watoto kama wanawatesa. Nikamwambia muulizeni, sikashawaambia yeye mwenyewe kakubali kuambia. Ile alivyokuja, mimi pale nyumbani nafanya kazi gani? Nikamwambia hana kazi zaidi ya kuzunguka mle ndani na dada zake, tena ni mlinzi tu wa pale nyumbani, tukitoka basi. Akakuja kukaa na Ana, akakaa miaka 2, tukafikiria sasa, Ana umekuwa yeye Mwanza sehemu gani? Tunasemaga Kisewe, sio Kisewe, sio wapi, sikumbuki, lakini kuna mama pale juu ataweza kusema Mwanza sehemu gani. Haya basi, nikajikalia na Ana, tukamsafirisha akaenda kwa Bukoba, nani Mwanza, kaenda kaka miaka 3. Lakini Alinipigia simu sana, asante, tunashukuru, tunajua ashakufa, tunashukuru sana mama kwa wema wako, kwa baraka zako. Anashukuru nani? Bibi yake, kwa sababu yeye anasema mama yake hamjui, baba yake hamjui. Basi kama shughuli, ngambia sawa. Akaniambia mama, tunasikia na una matatizo ya miguu, tutampa dawa atakuletea. Hana hakurudi, kakaa Mwanza miaka 3. Kumbe alimpeleka Bukoba kufanya kazi za ndani, akawa analipa mshahara 20,000 kwa mwalimu mmoja. Ile hela hapokei yeye, anapokea bibi yake. Ana kajitahidi, miaka 3 imeisha, akatoka huko karudi Mwanza, kaenda kalala kanisani, makanisa ya kilokole kama siku 3, anaomba msaada, karudi kaniambia, wewe mama yangu ni ulenilea mpaka nimekuwa, sitaki niende sehemu yote, wala sitaki unilipe, wala sitaki chochote. Nadhani hata watoto bondeni wanajua mimi ni mwanao na nimekaa nami naisha badilisha na jina naitwa Anastasia Kwai. Sitaki tena sijui Karoli sijui nani, ni Anastasia Kwai. Basi tukakaa naye, ngambia basi tukakaa kama mtoto wa nyumbani. Hata kama naenda kwenye shughuli, si hata kadi ya mchango nimechanga, ni yani anaondoka naye, ndio briefcase yangu, naenda naye narudi naye. Sasa ndo nalala naye humu ndani. Hata naumwa ndio yeye ananipikia, yeye ndiye kila kitu. Tunakaa, akitaka hata kutoka mama naenda sehemu, kwa sababu mwambie ukitaka kutoka na unaniaga, naenda narudi. Sababu kashakuwa msichana, naenda narudi.
Hayo ni maisha ambayo alikuwa anaishi Ana. Mama amezungumza kwa majonzi makubwa sana, mama amezungumza kwa huzuni nyingi sana, na mtoto ambaye amefariki hakuwa wake. Tafadhali subscribe chaneli hii ili uendelee kupata habari hii kwa kina. Hii ni sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na kuletea hivi sasa hivi. Jambo la msingi sana, subscribe tu itakuja moja kwa moja. Hii ni Azam Media Channel.